Zangu waliponiandama, neno lako likawa faraja kwangu na tumaini. Usifiwe Yesu Bwana wa majeshi, na kutumaini. Usifiwe Yesu Bwana wa majeshi, na kutumaini. Singewaweza adui zangu waliponiandama, neno lako likawa faraja kwangu na tumaini. Usifiwe Yesu Bwana wa majeshi, na kutumaini. Usifiwe Yesu Bwana wa majeshi, na kutumaini. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi hunilaza, afahamu shida zangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Yu pamoja nami kila hatua, gongo na fimbo yake vyanifariji. Yu pamoja nami kila hatua, gongo na fimbo yake vyanifariji. Mungu mwenye enzi, jina lako na litukuzwe. Usiniache niaibike kamwe mbele ya adui zangu. Nishindie vita hivi vya ulimwengu, ili watambue uwezo wako. Mungu mwenye enzi, jina lako na litukuzwe. Usiniache niaibike kamwe mbele ya adui zangu. Nishindie vita hivi vya ulimwengu, ili watambue uwezo wako. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi hunilaza, afahamu shida zangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Yu pamoja nami kila hatua, gongo na fimbo yake vyanifariji. Yu pamoja nami kila hatua, gongo na fimbo yake vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi hunilaza, afahamu shida zangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Yu pamoja nami kila hatua, gongo na fimbo yake vyanifariji. Yu pamoja nami kila hatua, gongo na fimbo yake vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani mabichi hunilaza, afahamu shida zangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Yu pamoja nami kila hatua, gongo na fimbo yake vyanifariji. Yu pamoja nami kila hatua, gongo na fimbo yake vyanifariji. Naona kundi kubwa wakiwa na mavazi meupe sana, wameokolewa na Mungu Wameshinda ya dunia. Mikononi mwao matawi ya mitende, vinywani wimbo wa washindi. Hakuna doa la dhambi lililopatikana kwao. Naona kundi kubwa wakiwa na mavazi meupe sana, wameokolewa na Mungu, wameshinda ya dunia. Mikononi mwao matawi ya mitende, vinywani wimbo wa washindi. Hakuna doa la dhambi lililopatikana kwao. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa mbinguni. Wakatazama wakashangaa, mwalimu wa nyimbo akiongoza njia. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa mbinguni. Wakatazama wakashangaa, mwalimu wa nyimbo akiongoza njia. Nasikia sauti ya watakatifu wamwimbia Bwana mbele ya kiti cha enzi, kweli wanaimba wimbo mpya. Hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule wa washindi, bali walionunuliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Nasikia sauti ya watakatifu wamwimbia Bwana mbele ya kiti cha enzi, kweli wanaimba wimbo mpya. Hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule wa washindi, bali walionunuliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa mbinguni. Wakatazama wakashangaa, mwalimu wa nyimbo akiongoza njia. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa mbinguni. Wakatazama wakashangaa, mwalimu wa nyimbo akiongoza njia. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa mbinguni. Wakatazama wakashangaa, mwalimu wa nyimbo akiongoza njia. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa mbinguni. Wakatazama wakashangaa, mwalimu wa nyimbo akiongoza njia. Mwanadamu ameumbwa kwa ukamilifu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini swala kubwa imekuwaje? Tabia ya uovu ndani yetu. Umetokea wapi mzabibu mwitu? Na Mungu alipanda mzabibu mwema. Ghadhabu ya Bwana ihai kwetu itaanguka. Mwanadamu ameumbwa kwa ukamilifu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini swala kubwa imekuwaje? Tabia ya uovu ndani yetu. Umetokea wapi mzabibu mwitu? Na Mungu alipanda mzabibu mwema. Ghadhabu ya Bwana ihai kwetu itaanguka. Kwa maana Shamba la mizabibu la Bwana ndilo hekalu lake, tunamhudumu na sisi ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, lakini la ajabu ni kuwa aliona dhuluma na kusikia kilio. Ajabu kwetu, kwa maana shamba la mizabibu la Bwana ndilo hekalu lake, tunamhudumu na sisi ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, lakini la ajabu ni kuwa aliona dhuluma na kusikia kilio. Ajabu kwetu. Je, wewe ni mtini katika shamba la mizabibu? Umepewa rehema ili ubadili mienendo yako yote, uzae matunda yaliyo mema. Je, umepuuza wito huo au umegeuza tabia yako maovu? Chunga sana usije kukatwa na kutupwa mle motoni. Je, wewe ni mtini katika shamba la mizabibu? Umepewa rehema ili ubadili mienendo yako yote, uzae matunda yaliyo mema. Je, umepuuza wito huo au umegeuza tabia yako maovu? Chunga sana usije kukatwa na kutupwa mle motoni, kwa maana shamba la mizabibu la Bwana ndilo hekalu lake, tunamhudumu na sisi ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, lakini la ajabu ni kuwa aliona dhuluma na kusikia kilio. Ajabu kwetu, kwa maana shamba la mizabibu la Bwana ndilo hekalu lake, tunamhudumu na sisi ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, lakini la ajabu ni kuwa aliona dhuluma na kusikia kilio. Ajabu kwetu, kwa maana shamba la mizabibu la Bwana ndilo hekalu lake, tunamhudumu na sisi ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, lakini la ajabu ni kuwa aliona dhuluma na kusikia kilio. Ajabu kwetu, kwa maana shamba la mizabibu la Bwana ndilo hekalu lake, tunamhudumu na sisi ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, lakini la ajabu ni kuwa aliona dhuluma na kusikia kilio. Ajabu kwetu. Maisha ya dunia hii imeisha, twendeni kwa Yesu. Hapana raha kabisa, ondokeni, twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale majina yaitwapo niwepo pale.
Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Maisha ya dunia hii imeisha, twendeni kwa Yesu. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Tufikapo mbinguni juu, tutaketi pamoja na Yesu. Hapana raha duniani, ondokeni twendeni kwa Yesu. Je, watamani kuwepo kati ya washindi wa dhambi? Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Tufikapo mbinguni juu, tutaketi pamoja na Yesu. Hapana raha duniani, ondokeni twendeni kwa Yesu. Je, watamani kuwepo kati ya washindi wa dhambi? Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu.
Twakusubiri, twakusubiria uje, tumekosa tumaini, wengine wamepoteza fahamu, tumechoka. Bwana, lini utarudi utuchukue mbinguni, mahali hatutahuzunika, kwenye bara zuri la Kanaani, mahali hatutahuzunika, kwenye bara zuri la Kanaani. Twakusubiri, twakusubiria uje, tumekosa tumaini, wengine wamepoteza.
Mabawa ningepaa juu, niruke kama ndege, niende mbali panapo utulivu, niende mbali panapo utulivu. Ningekuwa na mabawa ningepaa juu, niruke kama ndege, niende mbali panapo utulivu, niende mbali panapo utulivu. Twakusubiri, twakusubiria uje, tumekosa tumaini, wengine wamepoteza fahamu, tumechoka. Bwana, lini utarudi utuchukue mbinguni, mahali hatutahuzunika, kwenye bara zuri la Kanaani, mahali hatutahuzunika, kwenye bara zuri la Kanaani. Twakusubiri, twakusubiria uje, tumekosa tumaini, wengine wamepoteza fahamu, tumechoka. Bwana, lini utarudi utuchukue mbinguni, mahali hatutahuzunika, kwenye bara zuri la Kanaani, mahali hatutahuzunika, kwenye bara zuri la Kanaani.
Ahadi ya Mungu kwamba atarudi kutuchukua mbinguni, twende naye kutupumzisha, twende naye kutupumzisha. Ahadi ya Mungu kwamba atarudi kutuchukua mbinguni, twende naye kutupumzisha, twende naye kutupumzisha.
Twakusubiri, twakusubiria uje, tumekosa tumaini, wengine wamepoteza fahamu, tumechoka. Bwana, lini utarudi utuchukue mbinguni, mahali hatutahuzunika, kwenye bara zuri la Kanaani, mahali hatutahuzunika, kwenye bara zuri la Kanaani. Twakusubiri, twakusubiria uje, tumekosa tumaini, wengine wamepoteza fahamu, tumechoka. Bwana, lini utarudi utuchukue mbinguni, mahali hatutahuzunika, kwenye bara zuri la Kanaani, mahali hatutahuzunika, kwenye bara zuri la Kanaani.
Asante. Wakati Biblia inasema huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ayubu, anasema wakati alipoishi duniani, alipotarajia mema, alipotarajia mazuri, wakati anaendelea kuishi akapata mali, watoto, akaishi mzuri katika dunia. Alipotarajia hayo mazuri kabisa, jinsi alivyoishi, akakuta sasa ni mabaya yanamujia. Sasa tukilinganisha na sasa amepata mume anapotarajia amepata watoto, wajukuu wako wamekuwa vyema, Walipotarajia ati watapata mwanga, giza totoro ndilo hilo. Maisha yamekucha, yamewajia kama giza sasa. 27 ilikuwa inanena matumbo yao sasa yanacheza. Bali. Please. Watoto wa John, nataka mkae mahala popote mko. Sasa sio nyinyi munaenda hapa na hapa. Hapana, hata wajukuu wote wakae. Tafadhali. Haya maneno yote yanayosemwa hapa ni kuhusu nyinyi. Matumbo yao sasa yamejawa na shida. Tumbo zao, fikira zao zote zimepatwa na shida. Hata kusikia, hata nisikia. Lakini Mungu ni mwema. Wakati kama haya yanapotendeka, analeta membrane. Kabla, baada ya kushika John huko, sasa analeta membrane, anatufukisha kwa kichwa chetu, anaweka sasa tena tunasahau. Kama vile tungejua wakati mauti atakujia ungefanya mabaya katika boma mwako. Lakini Mungu ni mwema, anajua on how the way God sees your brain. Mpaka sasa unasahau. Kwa hivyo watumishi wenzetu, waombolezaji wenzetu, familia ya John, mlipotarajia mema, mabaya yamekuja. Pole, mabaya ndiyo hayo yamewapata. Poleni, na sisi sote kama waombolezaji poleni, kwa sababu umeshikwa na msiku na mshangao kwa ajili ya kupoteza ndugu yetu John. Kwa hayo machache, wacha tu tuombe. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, tunajikabidhi mikononi mwako.
Kuja hapa mbele ili kwamba tuweze kuona na pia waweze kupata nafasi hiyo na mwakilishi aweze kuzungumza.
Inche
Anasema anaitwa Milka Nyareso, huyu ambaye ametoka kuzungumza ni mume wake.
otwarwete aria sobo omogaka oyo,
Ametoka kwao mzee pale nyumbani.
inche bono bonde buna ng'ina moke.
Yeye ni mama mdogo wake.
Ere ase abana bane Nyang'anyi,
Watoto wake Nyang'anyi, wajukuu wake.
abachokoro bane, nabatebiri pole amo na abaamate bonsi more iga iga.
Anasema makiwa pamoja na majirani wote ambao mko hapa.
Nabatebire mbuya mono sana ase ogotwarigania,
Anasema anashukuru sana kwa kuwakaribisha
ase egasi mwabere mogotokorera na abaminto baria bachete komenya iga iga.
na kazi nzuri ambayo mmeweza kuifanya pamoja na wale wenzetu ambao wanaishi katika eneo hili, mmewasaidia sana.
Twabatebiri mbuya mono gaki Nyasaye tiga abasesenie,
Anasema asante sana, Mungu wa mbinguni awabariki
naende mogenderere igo na omoyo oywo mobwate.
na muendelee na moyo huu huo.
Ase eng'encho y'obuya bwaino mwatworokire twereneiri mbuya mono.
Kwa sababu ya wema wenu ambao mmeweza kutendea, tunasema ni asante sana.
Mbuya mono sana ayio naro nabwate Nyang'anyi otware oboremu amo na abachokoro mbuya mono.
Anasema.
Haleluya. Haleluya. Wacha niwasalimu katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Mimi mwenye naongea kwa majina naitwa Jared Okengo kutoka Chitago. Wacha kwanza nitoe rambirambi zangu kwa familia, niwaambie pole, na kitu ya maana mzee amelala, sisi ndio tumebaki. So tutegemee Mungu sababu yeye ndiye anatuongoza. Yeye mzee saa hii hakuna kitu anafanya nini anasikia, lakini sisi saa hii ndio tunafikiria kesho tutafanya nini. So mimi ningewaomba mkimbilie Mungu na Mungu aendelee kuwabariki. Mimi na kijana mkubwa kwa hii boma Richard. So watu wa Nanyuki walituma rambirambi wakaniambia ni ukifika hapa niwapatie salamu zao. Umesalimika? Asante sana, Mungu awabariki.
Asante. Bwana asifiwe sana. Asifiwe tena. Mimi nimesema ni asante. Huyu mzee John alipokuja hapa kwanza, mama Margaret, mama mdogo, barikiwa sana. Nimeshukuru sana. Mama huyu wa John na kijana yuko wapi ile mdogo? Sema kidogo tafadhali. Huyu kijana mkarimu sana. Nilimuita jina Anyona. Very smart.
Ni kijana hana maneno. Very sharp. Anyona shida. Pole sana. Nimesema Wakisii ni wakule na abamuturi. Tuseme na abamuturi. Peto na abaturi turi. Mzee John alipokuja hapa tulimchukua, sijai kuona mtu kama huyu, namba yake sijui nitasema gani. Na mke wake na kijana anyona. Ni watu wazuri, hawana maneno. Bono bono toba kabisa na baturi mule mule wiguri. Tutakupa chumu unaweka mishale. Sasa Wakisii mlikuja hapa nimesema asante. Mimi kwa majina ndio Jacob Nyamuhanga Baruti. Baruti inapasua mawe, lakini sisi hatupasui watu. Tunapasua mchanga. Jina niki na mnetu Bonaventure Baruti. Asante sana.
Rais wa mtama. Kwa kweli mimi sioni nitaongea nini, kwa sababu tangu wakuje kwangu huyo mama na baba yake na mke wake na watoto wake sijawahi kuona makosa yoyote yale. Unajua kuna wengine wanaenda sehemu wanakorofishana kila wakati, si ndio jamii? Lakini mimi sijawahi kuona, sijawahi kukosana nao kitu chochote kile. Tupendane ile upendo. Na naombea watoto wake, Mungu awasaidie, tupendane. Hata watoto wao wananipenda, wakipiga simu kutoka huko wanawasalimia, lazima waambie mama, nipigie yule mama simu mumpatie tuongee. Tunaongea nao, tunasalimiana.
Waombolezaji wote, ndugu zangu, baba na mama wote, hatujamboni? Yeah. Nashukuru Mungu maana kweli mzee alituacha na akatuacha pia kwa hali nzito kidogo. Tumeng'ang'ana kama majirani kwa upendo wenye tumeishi na mzee. Mzee tumeishi naye vizuri sana. Alikuwa mzee mwingine muungwana. Tangu mzee amekuja huku hadi leo hii, kama kuna mtu amewahi jibiana neno tofauti na salamu, anaweza simama leo. Lakini kwetu sisi, mimi ndio mwenye aka kaboma kako hapo. Sasa mimi na ule mzee, mzee akitoka alikuwa anatokea hapo, na mimi nikitoka natokea hapo, tunakutana. Mama pia hivyo hivyo, wajukuu hivyo hivyo. Nikipata watoto wangu hawako, naita mtoto wa huko, namwambia wacha nimtume. So mimi nasema si zile za baraka tunamiminia wala mazuri tunamiminia juu ameenda. Labda kama alikuwa mbaya ni huko kwenu Kisii, lakini hapa mzee tumeishi naye vizuri. Tumemaliza naye. Mungu ailaze roho yake mahali penye anajua mwenyewe.
Naomba tuweze kupungiana mkono. Kwa sababu tutakubaliana na kifo ya mzee, kwa sababu mzee mengi ameshaongelewa. Huyu mzee alikuwa na umbea pamoja na mama pamoja na ndugu yangu Gilbert. Nilikuwa naomba kwamba hivi kushikana ni vizuri, kushirikiana ni kuzuri, kwa sababu mimi nakaa pale juu na huyu mzee anakaa hapa, tumepakana na yeye, lakini sijawahi sikia Mkisii kama huyu ako na maneno. Kama ni huko vile ndugu yangu ametangulia kusema ni hapo, lakini hapa hatuna hiyo. Sisi tunaishi kama mandugu. Kama jana tulikaa tulikesha mpaka saa hii hatujalala kwa sababu tunapenda huyu mzee. Na ile kitabu ya kijiji nilikuwa naomba kwamba
Nasema nyinyi ni watu wa Mungu, watoto wa Mungu, na ninawapenda wote, lakini baba yetu huyu jirani alituacha. Huyu baba ni anko yangu, maana hata mama yangu ni Mkisii. Kwa hivyo mimi nasema hivi, nashukuru sana watu ambao mmesafiri kutoka Kisii, wale mmetoka Nairobi, mmekuja kutuombea. Huyo ni baba yetu. MCA Magaigwa, I respect you. Mzee alikuwa rafiki yangu na mama alikuwa rafiki yangu. Mimi sasa nitaongea nini? Kitu nitasema tu, Mungu atuombee tumalize hii matanga kwa amani.
Asante.
Si ndio?
Very good.
Seito Nkisii.
Vile amesema anaitwa Joyce Nyaboke, kwake ni Kisii.
Oyo nkorera yare. Korera pole.
Ambaye amelala ni Kolera na anaambia huyu Kolera pole.
Eyo okoremereria ense eye noroche ase twachakerete, naende Nyasaye natwanchete. Twensi natwanchete. Tuna abana baye, naende bagotwechandera.
Tuvumilie. Mungu anatupenda wote hata watoto wake. Asante.
Na ndugu ya mama yetu aliyepatwa na msiba, naitwa Nyang'anyi, semeji ya huyu Mwenda zake. Nataka uongee kidogo kidogo nimalize. Wacha nianzie mkubwa kidogo anayefuata Nyang'anyi.
Mbuya mono ase okong'a ribaga, mbuya mono ase okong'a ribaga,
Asante kwa nafasi,
ase eng'encho mokoyo one ararire,
kwa sababu shemeji yangu amelala.
nairaneiri mbuya mono ekogera mwatokarabisire,
Tunashukuru maana mmetukaribisha
buna abana baito bono iga,
kama watoto wenu sasa hivi.
twabeire iga rituko erimo lakini nagokire, naigure buya,
Ni siku moja lakini tumeona mengi mazuri.
nkatwore tore.
Tumejisikia kwamba tuko nyumbani. Asante. Bwana asifiwe. Elieta na lio mongino ya tato tebia.
Nkoroku Joyce, inche nkobwati Nyang'anyi bono
Huyu anaitwa Joyce ndiye anayemfuata mke wa marehemu. Haya, mwingine
Nairaneire Nyasaye one ng'a mbuya mono
anasema asante kwa Mungu
ase eng'encho are omuya ase kera ring'ana.
kwa sababu ni mwema kwa kila jambo.
Otorendire eka twachete aa,
Ametulinda tangu tulipokuja hapa.
twarorire abaminto buya batogeniri buya amaene.
Tumeona wenzetu wametukaribisha vizuri sana.
Batoeire amache, batoeire endagera, batokoreire kera.
Wametupa maji, wametupa chakula, wametufarake munto.
Inche nkobwati Nyang'anyi korwa maega eria kabere.
Anafuata yule, yule anafuata huyo. Asante.
Abana bane Nyasaye abarende, Nyang'anyi ominto Nyasaye nakoremie.
Watoto wangu Mungu awabariki. Mungu atakupa faraja.
Bakwe.
Bwana asifiwe.
Nairaneri ng'a mbuya mono, akorwa nachete akorwa mokoyone agasirete,
Nashukuru. Tangu nilipokuja hapa shemeji yangu alipolala
narorire okoboko kwa Nyasaye.
nimeona mkono wa Mungu.
Iga tiga omochie oyo abana bane,
Kwa hii familia
abana ba Nyang'anyi ominto na mokoyone orarire,
watoto wa Nyang'anyi na shemeji yangu aliyelala,
tiga Yeso arende omochie oyo.
ngoja Yesu alinde mji huu.
Ase eng'encho eyio, tiga nsabe.
Kwa sababu hiyo
Mwensi mbuya more.
na wasalimu hamjambo. Wale wamemaliza wanaweza kuketi.
Naakire mbuya mono, ase eng'encho Nyang'anyi ominto achete ase totamaete gose ngocha koumerana tore komanya enka eye.
Nashukuru. Hatukujua kwamba tungekuja kujua nyumba hii tangu Nyang'anyi alipokuja hapa.
Nyang'anyi ominto pole na abana baria bane ogocha, na maiso na Nyang'anyi na maiso, nabatebiri pole.
Nyang'anyi na watoto wake pole.
Erieta riane nkorokwa Ruth Nyaboke, oyo omwabo Nyang'anyi onde oyo osita.
Mbuya more mwensi.
Habari zenu?
Inche amarieta nkorokwa Paulina Kwamboka,
Paulina Kwamboka jina lake.
inche omokoti omwabo Nyang'anyi.
Ndiye last born.
Naakire mbuya mono ase batorendete gocha gocha,
Nashukuru kwa wale ambao wamekutulinda kwa huu muda wote.
na omong'ina oria.
Hafla hii ya shemeji yetu aliyelala.
Nkobakwani ng'a mbuya more, mbuya more ase erieta ria Yeso.
Habari zenu? Mjambo katika jina la Yesu.
Oyo igo ogokwana akorokwana Nyaboke,
Huyu anaitwa Anna Nyaboke.
mama omwabo Nyang'anyi na mama ominto oyio ore makobiara na abamo.
Haya.
Mjambo. Ni huzuni sana mmoja wetu anapotoka, lakini tunapotarajia tena ni kama alikuwa na deni na amelipa. Wenye deni sasa ni sisi. Kwa hivyo tujiangalie mahali tulipo, ili tukienda tuende tukisifiwa vile nimesikia mwenzetu amesifiwa. Kwa hivyo sifa ni nani hataki sifa? Kila mmoja ajiandae na hiyo sifa. Kwa majina naitwa Peter Liemba. Huyu ni sameji yangu.
Isaya 26 fungu la 19. Wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa hivyo waliokufa wakiwa na imani wapo, si ndivyo? Wacha tuwe na hiyo imani, na hiyo imani ndiyo itatufanya tuwe Wakristo. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni ndugu ya Nyang'anyi. Nasema pole Mungu, tunawacha baraka. Wengine wameongea, wacha tu tuache hiyo baraka wametoa, na mimi nitatoa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Nimesema pole kwa niaba ya familia yetu. Tuko na msichana kutoka kwa boma hii anajulikana kama Rusi. Sijui kama hako hatujaonana na yeye. Rusi ako kwetu huko. Yangu na mimi nimesema pole. Tuko na ndugu mwingine, ndugu yangu mkubwa, wacha yeye ataongea mengi, lakini tumesema pole kabisa.
Mama pole kwa huu msiba umepata, na lazima ukubali ya kwamba kifo iko. Huyu mzee ameshalala, huyu mwenye alikuwa baba yetu, sisi ndio tutaenda huko penye ameenda.
11 na aliniachia watoto tuko na wao hapa, lakini mama mwenyewe angeweza kufika juu ni mgonjwa, papa pia aliaga. Kwa hivyo ile naweza sema ni kupea mashemeji wangu, mama naye na familia wote pole kwa ile imewapata, na Mungu atawafariji. Mbaki salama na
Unaweza zungumza?
Bironga ongea, Bironga. Bironga kwana. Bironga kwana.
Haya, wote wa salute pamoja, salute hivi. Very good. Haya, kwaya, waimbaji.
Naitwa Millicent, mimi ni mtoto wa Richard na Felicity. Be blessed.
Amen.
Wateule watatembea kwa furaha kwenye mji mtakatifu, wakimsifu Yesu Bwana wa upendo, aliyewakomboa toka kwenye dhiki za dunia. Wateule watatembea kwa furaha kwenye mji mtakatifu, wakimsifu Yesu Bwana wa upendo, aliyewakomboa toka kwenye dhiki za dunia. Sema ndugu yangu, sema, sema usiogope, sema ndugu yangu, sema kama utakuwa pale kwenye mji mtakatifu. Sema ndugu, usiogope, kama utakuwa naye Yesu mbinguni juu. Sema ndugu yangu, sema, sema usiogope, sema ndugu yangu, sema kama utakuwa pale kwenye mji mtakatifu. Sema ndugu, usiogope, kama utakuwa naye Yesu mbinguni juu. Mwendo sasa twakaribia pale kwenye mji mtakatifu. Kaza mwendo ufike, usisite ndugu, sema tu kwa furaha, tunakwenda mbinguni kwa Baba. Kaza mwendo sasa, twakaribia pale kwenye mji mtakatifu. Kaza mwendo ufike, usisite ndugu, sema tu kwa furaha, tunakwenda mbinguni kwa Baba. Yerusalemu mpya, makao ya amani yamekwisha kuandaliwa, watakaoingia mji wake Mungu ni wale walioshinda dhiki kuu za dunia hii. Yerusalemu mpya, makao ya amani yamekwisha kuandaliwa, watakaoingia mji wake Mungu ni wale walioshinda dhiki kuu za dunia hii. Ndugu yangu sema, sema usiogope, sema ndugu yangu sema kama utakuwa pale kwenye mji mtakatifu. Sema ndugu usiogope, kama utakuwa naye Yesu mbinguni juu. Sema ndugu yangu, sema, sema usiogope, sema ndugu yangu, sema kama utakuwa Ogope kama utakuwa naye Yesu mbinguni. Jua ndugu yangu, sema, sema usiogope, sema ndugu yangu, sema kama utakuwa pale kwenye mji mtakatifu. Sema ndugu, usiogope kama utakuwa naye Yesu mbinguni juu. Sema ndugu yangu, sema, sema usiogope, sema ndugu yangu, sema kama utakuwa pale kwenye mji mtakatifu. Sema ndugu, usiogope kama utakuwa naye Yesu mbinguni juu.
Tuambie amina. Yes. Nilikuwa
Nimependa kuwashukuru nyote wanakijiji na kanisa kwa moyo kunjufu mmekuwa nao wa kutukaribisha hapa. Sasa mimi huu ni wakati wa pili nimefika hapa. Kwanza nilionja ukarimu wa wenzenu wachache nilipokuja kusalimia sehemu hapa. Alafu usiku kucha nimefurahi na nyinyi, mmetutendea mema kanisa na wanakijiji nyote. Ukarimu mmeonyesha kwetu na ule mmeonyesha semo au mwanyumba wangu na semechi na watoto. Ninawaombea Mungu azidi kuwatia huo moyo wa mapenzi, kwa sababu mapenzi ndio tunahitaji hapa duniani, kama yale tutahitaji huko mbinguni, yale makao mapya tutaenda kuandaliwa. Wengine au masemechi wa kina Nyang'anyi hawakufika kwa sababu walienda kufariji dada ya Nyang'anyi tena ambaye baba mkwe amekufa huko Gianjore.
Asante, poleni.
Hawakufika.
Ya, tulisikia kulikuwa na matango.
Majirani, cousins na auntie, nawaambia pole kwa hii msiba ambao umewapata. Lakini tujue ya kwamba vile tumekaa hivi, tumekuja kulilia baba yangu, lakini tujue ni sisi tunajililia, wewe utakufa namna gani? Kwa hivyo majirani ninaona hapa ni wazuri tena wako sawa, kwa maana walikaribisha baba yangu vyema, na pia yu mama amebaki na watoto, naye muendelee kuwa na yule moyo mlikuwa na baba yangu. Kwa hivyo kitu nitawaachia ni kujiuliza, mimi nikifa nitakufa namna gani? Sina mengi ya kuongea kwa sababu kwa muda umeisha. Wacha niwaletee nyimbo moja ya kuwauliza maswali ujue yani ukifa ni nini kitatendeka. Mwaka mzima kwa sasa umekwisha, na Mungu wetu ametulinda salama. Ni watu wengi waliolala zamani wakipumzika usingizi wa heri. Mwaka mzima kwa sasa umekwisha, na Mungu wetu ametulinda salama. Ni watu wengi waliolala zamani wakipumzika usingizi wa heri.
Baba yangu tulimuhusika mwezi hii wa 4. Huyu sasa naye amemfuata. Hatuwezi uliza Mungu swali sababu ni mpango wake. Kila tutasema tu ni kuhimizana, tutiane moyo, tutiane nguvu wakati huu mgumu.
Evans Ubocha wa pili, patiana.
Alice Maina ana gochimoturioka.
Nami ni Steven Obwocha.
Steven Obwocha, yes.
Jeff Orina.
Orina. Getare. Gwakwanire ng'ora beka ang'e. Nyaboke. Okogochia oyore motwe.
Eric.
Eric.
Edwina.
Edwina.
Stefania.
Ehe.
Nyabiage.
Nyabiage.
Wilfred.
Wilfred mbuya mono. Asante. Wale walikuwa na wimbo waweze kuja kwa wimbo.
Abange nabagoke ekero toragenda omochie o Yerusalemu, abange nabagoke. Ngende ndore ngerie kare igoro mwando wa mito mwando, haleluya. Ngende ndore ngerie kare igoro mwando twaroseriwe karasasende konye na gosoroire. Ngende ndore ngerie kare igoro mwando wa mito mwando, haleluya. Ngende ndore ngerie kare igoro mwando twaroseriwe. Inche no mwano kora bunora nyare onkonye na gosoroire. Inche no mwano kora bunora nyare onkonye na gosoroire. Ngende ndore ngerie kare igoro mwando wa mito mwando, haleluya. Ngende ndore ngerie kare igoro mwando twaroseriwe.
Itiki. Lakini unajua kama sio Mungu sio mwema ungekaa kwa hii dunia. Furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi, Yesu anaporudi. Komentalile Yesu anaporudi, furaha raha tutapata Yesu anaporudi. Tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, rudi, Yesu anaporudi, furaha raha tutapata Yesu anaporudi. Hapana machozi arudi parudi, hapana machozi arudi kwa wateule wake. Yesu anaporudi, rudi, Yesu anaporudi, furaha tutapata Yesu anaporudi. Amen. Barabata bina barabako. Say yes. Hao wananyamaza. Barabako batako gamba amen. Kuna neno. Eh? Moigura barabara mama bare kibabinire. Moigura kibabinire. Usiogope kusema. And it is the truth. Usiogope kusema. Mmesikia? Be ready kupokea neno la Mungu. Amen. Be ready. Msiogope mkibeba Biblia ya Mungu kutoka Genesis to Revelation. Mchukue Biblia mwende kanisani. Ambao unakaa nyumbani unafanya nini? Tukienda kanisani tunaambiwa kwamba tunapeleka kiriri. Wewe unapeleka wapi kiriri yako? Wewe unapeleka wapi kiriri yako? Tuambie tuende huko. Msifanye mambo usiku. Mchana unaonekana mtu. There's something wrong you are doing. There's something wrong you are doing. Be ready kuchukua Biblia ya Mungu, usome maandiko mazuri. Usome maandiko, msiogope, hii ni kitambaa kinaanguka.
Usiogope. Hii kitambaa wacha nikifunga tu mbaya. Lakini tujue kwamba kuna mambo yanafanywa usiku. Mwizi anaiba usiku. Alafu mchawi anachawa usiku. Lakini anajulikana hata roho yake na kutuma kwamba huyu anafanya kitu kibaya. Au unafanya kitu kibaya. Acha muingie kanisani wote. Kuna watu ambao hawaendi kanisani. What are they doing? Nkibagokora. Otakora mangana maya gokebara. Mote kama moto kwa jabu ya tiga kura so kiaya. Alafu anga. It is not good. We Mungu kwa maana. We Mungu kwa maana. Hata mtakonya na kora bebe. Mungu amaana nitupe na familia yangu. Msimu mnafanya mambo usiku mabaya. Na usiku na uchuki na mtu. Usiku na uchuki na mtu, Mungu wangu.
Sema ni asante maana nilikuwa nimeongea. Tumetoka mbali mpaka saa hii hakuna mtu ameshika mwingine shati, hakuna mtu amepigana na mwingine. Hapo wanakijiji na washukuru. Na kama nilikukosea kwa upande wa matamshi, ulimi kiumbe kidogo ila matatizo yake mengi. Toberane kolero, tusamehane hapa.
Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Nione kwa ishara ya mkono. Amen. Mmebarikiwa wote ambao walikuja ili kutusaidia kubeba mzigo huu. Sio rahisi. Nimegundua kuna vitu vingine duniani ni ngumu. Na kama hautakuwa kwa haraka ujumuike na wengine, kazi itakuwa ngumu sana kwako. Nimefurahia sana familia hii kwa sababu Gilbert alikuja akaingia kijijini, mama akakuja akaingia kijijini, kazi ikakuwa rahisi sana. Na pia nimependezwa sana na kijiji cha hapa. Kijiji cha hapa kinafanya kazi kama kwao. Mji huu ukakuwa kama kwao. Walinipendeza sana. Vile ambavyo mchwa inafanya kazi, ndio vile hawa wamekuwa wakifanya kazi kwa muda huo ambao tumekuwa nao pamoja. Ninashukuru sana hasa kanisa la Mabera na kukuja na kutufunika. Kanisa.
Wakati huo mwakilishi wa wale ambao wanajenga nyumba kule juu, mwakilishi aweze kuja. Amen. Amen.
Zishe. Maana alikuwa mtu wao. Sitakuwa na mengi, mengi tutaongea baadaye. Si ni kweli? Wacha tuwe wacha kidogo. Kuna mwanakomiti mmoja nimewacha na mwakilishi wa vikundi zetu anaitwa Pauline Gadi. Si wengi mnamjua huyo mama? Wacha aongee kidogo. Mama karibu. Huyu ndo atamaliza upande wangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen. Kwanza ningependa kushukuru waombolezaji wote ambao mmefika katika kijiji chetu hichi cha Maguti. Nikisema ni asante. Wageni wetu ambao mmesafiri kutoka mbali, mmeweza kufika kuja kumsindikiza Sokoro. Huyu tunamuita Sokoro juu tangu akuje hapa Sokoro hatujaiona ni mzee mwenye alikuwa mpole, mzee mwenye utasalimia tu. Aende tu akae kwa jiwe pale then arudi nyumbani. So Sokoro alienda ambapo tulitoa siku 3 free ambapo zililipiwa kwa siku 2. Nimesema tu asanteni sana kwa members. Ingawa so Gilbert is a challenge to you. Ni vizuri na tunakushukuru sana kwa sababu ulipoingia hapa ulichangamana na wanakijiji. Ningependa kuambia mwenye umetoka mbali kwamba Gilbert ni kijana mtaratibu na ni kijana mwenye alikuja akatangamana na akawa anawajibika katika matanga ya huku kwetu.
Na kwa niaba ya familia ya Marwa Sarara na kwa niaba yangu Sarara, nawapa pole. Hii ni mavuno ya Mungu na mzee amefika. Hatudhani wengine tutafika hapo, hatujui, lakini mzee amefika. La pili ni kuhusiana na vijana. Naomba wote tuzidi kushirikiana na viongozi walio na hekima, wanaomjua Mungu, waongozwe na Roho Mtakatifu, watuongoze, tumchague kiongozi atakayetusaidia. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Kuja wamekuja vizuri. Yule mpiga picha naona yuko pale, watapigwa picha alafu watapata mwakilishi aweze kuzungumza ili kwamba tuweze kusonga mbele.
Wasalimu kwa jina la Yesu. Kama tungeomboleza, mjambo, mjambo tena. Bwana ndiye ametusaidia kufika wakati huu. Hata ingawa ndugu yetu amelala, na kila mmoja ana wakati wake wa kulala. Hata ingawa ni mzee au ni mtoto, ana wakati wake wa kupumzika mavumbini. Kama alikuwa anatenda mema, amuongoje Bwana Yesu akirudi mara ya pili. Sasa huyu analala, yeye ni cousin yetu, yeye ni wa mama na sisi ni wa baba. Mama yake ni dada ya baba yetu. Sasa huyu anaitwa Abel, yeye baba wa huyu ndiye mkubwa, baba wa huyu ndiye mdogo.
Hamjambo. Asante sana kwa kutukaribisha hapa. Sisi tumetoka huko nyumbani na lazima niwaambie ya kwamba unajua kuna kina Kumenda ni mgonjwa, bibi alimpeleka huko Kisumu hospitali, na Bogonko pia alikuwa mgonjwa, kwa hivyo hawakuweza kufika hapa. Sasa mimi nawashukuru, hata yule kijana alizungumza hapa ya kwamba ikiwa wametoka huko wache hapa wapate kura yao hapa, ndipo ikiwa ni MCA nini wamchague, sivyo? Haya, na tena nasema asante sana kwa Mama Margaret yule alipatia ndugu yangu, kwa sababu sasa ni ndugu yangu, alimpatia hii nini hii shamba kuishi hapa. Asante sana mama, na Mungu akubariki. Sasa thank you so much, muendelee kuishi vizuri, ndipo tutaonana tena siku nyingine. Kwa watoto wangu pole sana, na mama Nyang'anyi pole sana kwa hayo ametendeka hapa. Asanteni sana ndugu.
Sasa na huyu
Naamini wengine watasema tu majina ili kwamba tumalize.
Watambulisha kwa majina peke yake. Na huyu ni kijana, ni ndugu yangu. Huyu ni John, ni ndugu yangu. Yule mama ni Nora, ni bibi ya ndugu yangu. Na mimi ni Anderson Arija, ndiye mkubwa wao. Sasa kuna mtoto pale nilikuwa naye.
Asante.
Huyu ni Zakaria, mtoto wangu.
Asante.
Kwa ile kazi yangu na watoto wake, Mungu awafariji, kwa maana kila mtu ni mwendo. Poleni sana na wanakijiji na watu wa sehemu hii. Asante kwa kumkaribisha yule cousin yangu kuja kukaa pamoja nanyi, hata ingawa amelala. Sasa ni ndugu yenu au ni baba yenu au ni sokoro yenu. Asante, Mungu awabariki.
Asante.
Mimi sio kamati. Mama Beatrice Nyang'anyi kwenye ameolewa, akona wake wenza tena wako hapa wote. Ulikuwa mmewasahau.
Ndio hao ninaita.
Sisi tunawaita sio kamati.
Wako wapi?
Siniwe chake. Alafu basi si mnaona tuko wengi jameni. Mwingine mimi wapi? Mimi ni hapa nafikiria. Sasa kwetu tumeolewa hivi. Wengine wamelala, wengine hawakuweza kufika leo, lakini the other day we were here, those who were here. So due to some reasons, health wise, wengine wako njiani wanakuja, mtusamee kwa kuchelewa. Mkubwa huyu ndiye ameolewa kwetu, mkubwa kabisa. Bwanaka alilala last year, sasa yeye ni Chakri, anafuatwa na Beatrice Nyang'anyi. Na wewe bwanaka amelala. Basi Ugeto. Ugeto ndiye amelala juzi, not even 4 months. Still we are mourning. Joyce Ongaki ndiye huyu. Jerusa Bosire ndiye huyu. Alafu mimi ni Helen Nyabate. Naendelea. Huyu ndiye kitinda mimba kwetu. Bwanaka alikuwa hapa juzi, hakuweza afike hapa leo kwa mambo ya shule. Kwa hivyo jameni, wanakijiji, mama huyu wa kijiji nasema asante sana kwa makaribisho ya ndugu yetu na dada yetu, my co-wife. Even the other day when we came here, you welcomed us so much, so we were so happy. Na tunaendelea kuwashukuru kwa yote ambayo mmetenda. Hatungeweza kuendesha hii safari ya ndugu yetu mkubwa mpaka mwisho. Hatungetoka Kisii tukuje kukaa hapa tufanye vile mmefanya. Kwa hivyo kwa yote tunawashukuru. Mmechukua picha? Okay, na nyinyi mwenye mmekuja hapa, my sister. Sasa my brother in law ameenda. Nyinyi Elena ndio mmekuja, si ndio? Mmesifiwa sana. Wanasema mgema akisifiwa sana, msiende mkatie maji kwa hii jamii alafu tukuje kuitwa. Umesikia? Tungependa muwe watu wazuri na sisi wengine watu wafuate. Asante sana MC kwa nafasi.
Asante.
Habari zenu. Kwa majina ni Richard Obwocha, hiyo ingine ni Nyaberi. Nimeshukuru sana vile tumekuja huko. Nimeshukuru, sikuwa natarajia kama kuna mahali watu wanaweza enda wakae less one year na kuwe kuna ushirikiano kama wenye nimeona hapa. Nimeshukuru sana watu wa kijiji hii, watu wa kanisa, especially kanisa za hapa za SDA, tukianza na Mabera Central Church, Maguti, Kabwea na Nanyuki. Kuna wale walitoka kutoka Nanyuki walikuja huku. Nimeshukuru sana. In fact, sijui ni aje naweza kusema thanks kwa watu wa kijiji hii, familia yote, vijana, wazee. Sijaiona watu wenye wako na ushirikiano kama hii, wanafanya kazi kufa na kupona. It's like tumekuwa hapa for almost 20 ama 30 years. Wametuchukua kwa miaka hiyo yote. So ni kwa ukarimu wetu na kuingiana na watu, na watu tukapendana wao, tukaingiana na wao, tukaanza kufanya kazi na wao. Kitu ikifanyika kwa kijiji tuko pamoja na wao. Mzee naye akawa vile nimesikia vijana wananiambia, amekuwa mshauri wao sana. Akiwa anapita pita hivi, anaenda akiwaambia hii ndiyo njia ya watu kufuata ukiwa kijana na unafaa kuelekea hapa na hapa. Na akawaambia mimi sasa ni mzee wa hapa, na nisisikie mtu akisema oh, mimi ni wa hapa na mnijue ni wa hapa, na wakamchukua hivyo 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 hivyo. So nimeshukuru sana watu wa kijiji, tafadhali. Wacha ni introduce hawa kwanza, nimeongea sana, ni vile tu niko na furaha na ninaona hema zimejaa, sio kawaida. Haya, huyo wa kwanza anaitwa Felicity Kainyu, huyo ndio bibi yangu. Tukifuata na Moraa, Priscilla Moraa, huyo ndiye ananifuata wa pili. Tuko na sister hapa katikati mwenye alituacha anaitwa Linet, ndiye kwa watatu, anafuatwa na Lucy Kemunto, alafu na Gripat ama Nyaberi yule mmejua, mwenye sasa anaweza uliza hata kiti ya ukansela vile nimesikia, sababu mimi nikukuja ninakujanga kila mahali wanamuita Nyaberi, na amekuwa mshauri, ni mkulima sana na amesomea mambo ya agriculture, so he's a very good advisor. Hata ukitaka mambo ya ukulima, pia ile ugonjwa alikuwa nayo mpaka wakati alituacha, na alinipigia simu tu jioni hiyo na akaniambia the following day ikawa ameenda. So ninashukuru sana watu hapa. Thanks. Wacha waseme neno moja.
Naitwa kama venye mumesikia kama Mama Bironga. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya siku ya leo. Hii ni kanisa ambayo Mungu amekusanyisha hapa, ambaye hii si mtu anaitangwa, lakini ni Mungu anaileta. Bwana asifiwe. Kwa hivyo andaa masikio yako usikie ni nini Jehova anasema kuhusu maisha yako. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya baba. Nimekuwa nimependa baba sana.
Na ninasikia kuna kitu imeondoka katika maisha yangu, lakini tu naomba Mungu anipe nguvu, anipe kusimama. 2 weeks ago I have been here na tukaongea na baba hospitali. Kitu yenye sikuwa najua ni nini ilikuwa imenileta, lakini I knew mahali baba aliko alinibariki. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya madhe pole, tutakuwa tunashirikiana pamoja, hatutakuacha hata ingawa tuko mbali, ujisikie tuko pamoja na wewe. Mungu awabariki sana.
God is good and all the time. God is good. Mimi sina lingine bali ni kuwashukuru penye mmetoka. Mungu awachukue vizuri. Baba yetu amelala na tumekubali amelala, lakini ni vile roho. Na nikikumbuka baba yangu, najua mimi hakunipigia simu sababu anajua akipiga hivi asubuhi yake niko hospitali. Hata kama wakati alilala, kuna sister zangu alienda huko makazi, alikuwa anauliza huyo ni Mora, mpaka wakati aliaga hivi anaita Mora, hawakuniambia, lakini nilikuwa nimetoka hapa wiki moja imepita. Aliongea na hao, alikuwa akiongea na mimi nitaamka hata usiku, lakini acha mzee apumzike. Amepigana vita vilivyo vikali, ugonjwa wake ilikuwa mbaya, ilikuwa ngumu. Hata mimi nimetembea na yeye, lakini tumesema wacha alale salama, apumzike mpaka ile siku Mungu atamfufua. Kanisa sasa tuko pamoja, penye mlitoa Mungu awarudishie, awarudishie tena awajazie. Barikiwa sana.
Yaani mzee amelala yake ya maisha, si ndio? Sasa je, wewe ambaye umekaa hapa, mimi ambaye na kipaza sauti naongea, wewe unajua siku yako? Nani anajua dakika yake? Inue mkono juu. Mimi nina furaha kwa sababu mzee amemaliza mwendo, vita amevipigana, mzee ameumia. Lakini je, sisi ambao tuko hapa tumekuja kuomboleza mzee, tumekuja kuhakikisha kwamba ndio mzee amelala, amelazwa katika kaburi. Tujiangalie yale maisha ambayo tunaishi, kwa sababu mwanadamu aliumbwa kutoka kwa mchanga, na vile vile Biblia inasema kwamba kwa mchanga atafanya nini? Atarudi pale pale kwa mchanga. Lakini je, siku ya hukumu utajibu nini? Asante sana.
Haleluya. Si ni mhubiri? Haya, kuna watu sitasahau wenye tulikuja nao, marafiki wetu kutoka Nanyuki. Kuna Jane, kuna Kaime, I think ni mzuri tu at least wasimame tu waambie hivi.
Ngoja wasimame.
Haleluya. Amen. Tafadhali mtaniruhusu kwa njia ya kipekee, ningependa kurudisha shukrani zangu kwa kijiji cha Maguti. Mmekuwa kama familia, mmenichukua kama ndugu wenu, ndugu watoka nitoke. Nawashukuru sana. Pili, nashukuru kanisa wakiongozwa na Pastor Magose, Elda Choki, Elda Nyakoni na wengine kama Kayus na washiriki wote. Sina njia ya kusema asante na shukrani zangu, ila tu Mungu awabariki sana na wape hiyo moyo wa kusaidia, kushikamana mahali kuna ugumu na mahali kunahitajika usaidizi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. 13 mwezi wa 5 ndipo nami nilitubu dhambi zangu nilikuwa nazo. Dhambi za usharati, wizi, kuabudu sanamu, kuandikia wasichana barua, nikafanya maneno mbaya mbele ya Mungu. Mungu akaniacha, nikatembea na maisha yangu.
Lakini niliposikia sauti ya Bwana, wanaofanya dhambi wataingia motoni. Nikatubu na Bwana akanisamea, akanitakasa na damu, akanipatia uzima ndani yake. Mimi ni mchungaji wa kanisa ya PAG ambao nahubiri neno hili la uzima. Hii ni neno la uzima. Yesu abakwe. Soma nge kitabu hiki Kiswahili.
Ninasema ni Yohana 5 fungu la 25 na 26.
Yohana Yohana 5
Naanza kwa kusema, amini amini nawaambia,
Egene egene nabatebiri.
saa inakuja na saa ipo, wafu samahani, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu,
Misango chere. Ensa nereye. Ebitondo biraigwe eriogi ria Nyasaye.
na wale waisikiao
Nabari baraigwe eriogi ria Nyasaye.
watakuwa hai.
Mbabutwaro ba moyo.
Maana kama vile Baba alivyo
Mnatatare.
na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Hivyo hivyo. Haya haya. Inche narenge egetondo. Egetondo kiane nkere kieke narenge okora obonyaka. Noboibi nogosasima esanamu. Eki na egetondo gose na omonto ore moyo.
Igetondo.
Eki na egetondo ngonsomera ore 25. Bono ekero nakora obonyaka, narikera abana abaiseke amarube, nakuchibicha, nakora ebinto bibiri mamincha ya Nyasaye, na egetondo togotabu serious nini?
Yani kama alikuwa anaandikia wasichana barua za mapenzi, yes, alikuwa mtu mfu.
Sine egetondo narenge.
Alikuwa ni mfu.
Nkogenda narenge Nyasaye.
Angeenda kwa Mungu kweli?
Bono aye ogokora ebinto bire mamincha y'okwegena kwa Nyasaye.
Wewe unayefanya mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu.
Aye ni egetondo.
Wewe ni mkapoambia Yesu kwamba nisamehe, nioshe kwa damu ya Yesu.
Gochia gokwaberwa na Yesu na amanyinga.
Ukisamehewa na kuoshwa na damu ya Yesu, wewe sio mfu tena.
Aye tari getondo. Bono tiga mbori riswali rire iga.
Anauliza hivi,
Onye turi egetondo aye omorandia.
sasa wewe ambaye uko hai, wewe mhubiri,
Nkirende ogochia gokorera obonyaka na abana okobwata akamwana ka emiaka 5. Eki ni egetondo gose omonto ore moyo.
kwa nini kama wewe ni mhubiri, kwa nini unaenda kushika wasichana wa miaka 5?
Kwabogoirie amang'ana Nyasaye kwabekerwe egutwa.
Umevaliwa taji, umevalishwa taji wewe kama mwana wa Mungu.
Na irende kwarwerwe ochia gokora amang'ana are mamincha.
Umetokea wapi kwenda kufanya mambo yaliyo kinyume?
Aye na egetondo.
Wewe ni mfu.
Binto mbire abakatoliki bakorakora iga. N'aba PhD.
Wakati kuna vitu ambavyo wa Katoliki na wa PAG wanafanya Na pia
N'abapasta. Egene egene nabatebirie, ekene ekene nabatebirie.
Saa inakuja na saa ipo, Wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu,
Ensango chiri. Ensa nereye. Ekere ebitonde ebio tiga gokwana. Ekere ebitonde eki ebitonde ebire igwe eriogi ria Nyasaye.
Na wale wasikiao watakuwa hai.
Nabari baraigwe eriogi erio Babe moyo. Ng'aki mogoteba.
Amen.
Ebitondo. Na inche nabo narenge narora abande bagoseka obonyaka bwane, ngase na obonyaka bwane naye ngokora. Ngatoreka. Ebinto nabwate nyomba nkairani. Saidie.
Alikuwa mfu akisha akafuka, vitu alivyokuwa navyo alirudisha.
Ebinto nabwate by'abande nyomba nkairani by'abanyene.
Vile vitu alikuwa navyo vya watu akawarudishia.
Ebyango gontanga kogenda Nyasaye.
Vile ambavyo vingemzuia kwenda kwa Mungu.
Bono ni egetondo ndi gose moyo ndi.
Sasa wote mwaigure hikyo.
Nyasaye abakonye.
Mungu awasaidie.
Toreka.
Okoka.
Ekanisa ya Vero.
Kanisa ipo?
Tubase kong'ainwa.
Usidanganywe.
Narore TV ya naria.
Nikaangalia kwa TV yangu.
Abantu bakubwatu baiyeri gunse.
Watu wanashikwa na angushwa chini.
Batebuguna karu 310.
Toa shilingi 310.
Toa ubarikiwe.
Toa ubarikiwe.
Tulipatiwa bure.
Tulipewa bure.
Mtumishi wa Mungu tulifanya nini?
Tutoe bure.
Tazama, tazama Mungu wetu, tazama tunavyohuzunika, tazama maisha yetu haya ni mafupi sana. Tazama, tazama Mungu wetu, tazama tunavyohuzunika, tazama maisha yetu haya ni mafupi sana. Oh, usilie ndugu, Mungu wetu hatatuacha kamwe. Hebu kumbuka ahadi zake katika mbingu na nchi mpya. Ni yeye atayafuta machozi yetu, maombolezo dhiki hakuna pale. Ni raha tu, ni raha tu,
Mbingu na nchi mpya, ni yeye atayafuta machozi yetu, maombolezo dhiki hakuna pale, ni raha tu, ni raha tu, vumilia kitambo tufike pale.
Tazama familia hii leo, ni nani atakayewafariji? Wameondokewa na mpendo wao, shuka uwafariji. Tazama familia hii leo, ni nani atakayewafariji? Wameondokewa na mpendo wao, shuka uwafariji. Oh,
Usilie ndugu, Mungu wetu hajatuacha katika mbingu na nchi mpya. Ni yeye atayafuta machozi yetu, maombolezo dhiki hakuna pale. Ni raha tu, ni raha tu, vumilia kitambo tufike pale.
Oh,
Usilie ndugu, Mungu wetu hajatuacha kamwe. Hebu kumbuka ahadi zake katika mbingu na nchi mpya. Ni yeye atayafuta machozi yetu, maombolezo dhiki hakuna pale. Ni raha tu, ni raha tu, vumilia kitambo tufike pale.
Tazama si wana ya Mabera, taomboleza na wapendwa wetu, kwa uwezo wetu si hatuwezi kuwatia nguvu. Tazama si wana ya Mabera, taomboleza na wapendwa wetu, kwa uwezo wetu si hatuwezi kuwatia nguvu. Oh, usilie ndugu, Mungu wetu hajatuacha kamwe. Hebu kumbuka ahadi zake katika mbingu na nchi. Yafuta machozi yetu, maombolezo dhiki hakuna pale. Ni raha tu, ni raha tu, vumilia kitambo tufike pale. Oh, usilie ndugu, Mungu wetu hajatuacha kamwe. Hebu kumbuka ahadi zake katika mbingu na nchi mpya. Ni yeye atayafuta machozi yetu, maombolezo dhiki hakuna pale. Ni raha tu, ni raha tu, vumilia kitambo tufike pale. Oh, usilie ndugu, Mungu wetu hajatuacha kamwe. Hebu kumbuka ahadi zake katika mbingu na nchi mpya. Yeye atayafuta machozi yetu, maombolezo dhiki hakuna pale. Ni raha tu, ni raha tu, vumilia kitambo tufike pale.
Ila nikagundua ni kijana mzuri sana alivyokuwa anashiriki pale Mabera, kama walivyosema wanakijiji, ako very active, ni shemasi wetu, na kama vile Waswahili wanavyosema bakuria bakugamba igantare muki wa kono nukuibura kondetere totogamba tabetu ikuli hake. Ni ukweli huyu kijana Nyaberi, kwa wale ambao mmetoka Kisii, kijana mzuri sana. Kanisani ukimwona, yani ni mtu ambaye ukiacha unajua umeacha tu mtu hapo. Kwa hivyo nimempenda, na kwa sababu hiyo kanisa likajumuika na mambo masuala mengine. Kwa hivyo sitakuwa na mengi, ningependa kusema kwamba kile kitabu cha Ufunuo kinasema kwamba waheri wafu wafao katika Bwana baada Taabu zao wapate kupumzika. Sisi tunalojua ni kwamba siku moja tutakutana na yule mzee.
Ache kwa muda huu kuna mambo mawili ambao watu wanataka wayaelewe, na tunakumbushana tu kwamba wafiliwa wenye familia, oh wonderful, wenye familia wawe wanapewa muda mzuri, maana tumekuja kuwaomboleza. Wanapoongea, hata wakiongea matope, hiyo wanamlilia mpendo wao, sio kusema kwamba dakika kidogo, hamna. Maana itakuwaje dakika kidogo na wao hawaendi popote pale. Wewe unayechelewa nenda, lakini wale wakae tuwasikize. Namba 2, kanisa ambayo ni husika ipewe muda mzuri, si kwamba basi muda umeenda ama wapewe saa 10 kwamba kanisa hiyo, hamna. Inafaa wakati ilivyo vizuri. Hiyo nimemaliza kwa hilo. Shukurani kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha wote watoka mbali na wenyeji ili tuweze kufika mahali hapa. Mara kwa mara tumeshuhudia watu wakitoka kwenda kuomboleza, tena wanakutana na maiti njiani. Lakini Mungu wetu amekuwa mwema. Ndugu zetu, dada zetu kutoka mbali Kisii, kutoka kule wapi, mmefika salama. Sio tunamshukuru Mungu.
Mstari wa 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Inasema Bwana huyo Mungu Hebu sema, ngoja mhubiri.
Sawa.
Aye. Hiyo ni Kikisii. Soma hiyo tusikie. Maana naona kama ile yule mzee hapa. Haya, sikiliza ya Kikisii labda ndio itasomeka vizuri.
Fungu la 7.
Inasema
Erio Monene Nyasaye
Erio Monene Nyasaye. Hapo ndio nisema huyu Monene Nyasaye akafanya nini?
Akabomba omonto.
Basi hapo ndio nilikuwa nasema akabomba. Haya, hata bado tuko hapo kubomba Kama kehara bana bakuya kulisha barabomba chigaini. Agetororotera atora magoro ano cheiho mabono baraita nigeni chigeni chigokora ke. Omonene akabomba omuntu. Alafu
Korwa ase orotu rw'amaroba.
Aha, unaona vile niliwaambia kwamba mwanadamu ametoka wapi? Huyu ndio mama wa watu huyu. Tunapomsema mpige mama yako ndipo akuonyesha chakula, ni kusema kwamba lima. Unapolima alafu baadaye uweke chakula, utaona vile unavyofurahia. Mama yako amekupa chakula ama hajakupa? Hapo ndio Mungu akachukua mavumbi akayaumba, alafu hiyo kitu kikawa mfano. Mfano, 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 kugikulia mfano. Ikituba nio. Alafu namba 2.
Akamoutera omoika bw'obogima.
Aha. Sasa nashindwa kuelewa kwamba Mungu alipiga magoti, maana alilaza lile lijamaa pale kwenye mavumbi, ama lilinyanyua likasimama. Biblia inasema akapuliza pumzi ya uhai. Huyo mtu akawa namna gani? Akawa nafsi hai, macho yakafanya, akatembea. Mungu akafurahi kuona kiumbe chake. Kwa hiyo mwanadamu, wewe na mimi ni ardhi ama udongo plus nini? Pumzi ya uhai is equal nafsi hai. There you are, nafsi hai. Sasa tukija katika formula ambayo ni ya kifo, pumzi minus udongo is equal death, si ndio? Saa hii ninavyozungumza, hiyo pumzi ya Mungu ikitoka, ninarudi kuwa lile litope tena. Sasa ndio tunasema ni marehemu, sio magose, anaitwa mwenda zake, hawezi akasikia. Kwa anasema kwamba hapo Mungu ndivyo alivyo. Kwa hiyo mtu alitolewa kwa mavumbi na anapokufa anarudi wapi tena? Mavumbi. Marcus, twende Marko. Marko ana jambo fulani ambalo naye tena anasema 12, Marko 12 ana jambo.
Marko 12 aya 26. Badilika. Mili hii tulio nayo hatutamlaki nayo Bwana. Hamna, tutabadilishwa. Endelea.
52. Kwa dakika moja,
Kwa dakika, hata haisemi kwa dakika moja, kufumba na kufumbua.
Fumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho,
Naam. Wakati parapanda ya mwisho,
maana parapanda italia
parapanda italia,
na watu watafufuliwa,
watu watafufuliwa,
wasiwe na uharibifu,
wasiwe na uharibifu tena,
nasi tutabadilika.
Nasi tutabadilika. Songa, kuna kitu tunahitaji mbele hapo.
53. Maana sharti huu uharibikao ufae kutoharibika, nao huu wa kufa ufae kutokufa.
Sawa. Good. Mwisho?
Mwisho. Basi huu uharibikao.
Mwisho 56, 56 ndio nataka. Usome 56.
Sasa niteremke kabisa.
Yes.
Uchungu wa mauti ni dhambi.
Yes.
Na nguvu za dhambi ni torati.
Umemaliza, kaa chini. Iya. Engoko buma richinsi ambehe. Aisuru umeokolewa. Kuku anatamia siku 20 na ngapi? Ni mayai, si ndio? Baada ya siku 21 kuna kuwa na nini? Vifaranga vinatokea. Alafu nini inabaki pale?
Maganda.
Za kuwa katika wakati parapanda itakapolia, wafu wanafufuliwa, walio hai wanabadilishwa, tuunganike pamoja nao. Maana anasema tutakuwa tumechoka, tumechoka na dunia hii, tukisema huyo ndiye Bwana tuliyekuwa tukimngojea. Angalia vile ulikuwa mrani mzuri, angalia vile ulikuwa mrembo mzuri, angalia miaka 50 tu, angalia miaka 30 tu. Ichinsa chikomontaini kenoneke bara kenotomenyere ichimbungi nchichoye kumubiri gwaongo takuna chire abantu tebakora rubutikohei abaturutumbi basumbura abantu, abaibi basumbura abantu, pichang'ada yang'ada abantu, abasohi basoha nkuyuri kugenda kubarabara uraitemwa kuyuri gakakungu kano tiga gonkoranga ke bona bakungu niga baitokere bakwenkage tarahika ekebara keno getarikio utatiga gukamirira gokebara keno nturamenye tuna maitengero gakumugacha Yesu rekaringa teturarambiriga bono Yesu nguchare nturai mugondo turaganya Yesu, turakora biashara turaganya Yesu, nturasomia abana turaweze kuwa rafiki wao kwa siku zote. Tunapotembea, napoenda shambani, naposafiri, Yesu awe namba ngapi? Awe namba 1. Simama kwa mguu wako. Wewe unaelewa ichimbungi zinakukula. Mungu wetu liye mbinguni, ni neema yako kubwa ambayo sisi ni marehemu ambayo tungali hai, hatujatangazwa, tumekuja kumsindikiza mpendwa mzee ambaye amemaliza miaka 76, lakini kwenye miaka hiyo ni ya taabu. Na katika somo la leo tumeona maandiko yako yamesema miaka ya 70 ni ya taabu, na hakuna sharti kwamba kila mmoja atafika miaka 70. Kuna wale wanakufa wakiwa wachanga, kuna wale wanakufa wakiwa katikati, lakini hitaji la kila mmoja ambayo tumesimama kwenye mchana huu wa leo, tunanyoosha mkono Bwana, tukufanye uweze kuwa rafiki wetu kwa miaka tulio nayo, kwa umri tulio nayo, kwa changamoto tulizo nazo. Tunapokaa chini ili tuweze kusindikiza mwili, uweze kuwa pamoja nasi, tukiomba na kuamini kwa hayo katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Thank you.
Upenda kusoma Biblia, unaposoma kitabu ya Ruth 1 mstari wa 16. Kuna mama moja anaitwa Naomi, alikuwa na watoto wawili, Oriba na Ruth, ambao walihamia mahali pengine. Huyo mama bwana yake na watoto walikufa. Basi akawasihi wale wake walikuwa wameolewa na watoto wake kwamba warudi kwao. Lakini Ruth alisimama na yule mama akamwambia hivi, mimi usinisihi nirudi huko kwetu. Wacha mimi mahali unaenda tutaenda na wewe. Mahali utakufia nitakufa na wewe. Watu wako watakuwa watu wangu La Mungu wako atakuwa Mungu wa nani? Mungu wetu. Kwa hivyo huyu mzee akasema hata kama atakufa afanye nini? Asiko hapa. Hakupelekwa kule Kisii. Kwa hivyo hawa watu ambao wamekuja hapa mjisikie mkiwa huru, ni watu wa nini? Ni watu wetu. Yaani mmeingia kwetu na ni watu wetu. Jambo lingine ambalo serikali inajaribu kutoa kule, wewe unabaki tu nyuma ya watu why? And you are able to do that. Hey, so tufanye vitu ambavyo itatusaidia. Hata nyinyi wale wa Kisii mmekuja hapa, nyinyi Wakuria, vile kijana mmoja alisema kama mnaishi hapa, tafuta kura, mnaweza mkapigiwa, badilisha vipande, tupige kura wapi? Tupige hapa. Sitakuwa na mengi, asante na Mungu aweze kuwabariki.
Sawa. Kwa majina naitwa Barusi Joseph Magebo. Kwetu ni hapa nyumbani. Mimi nasimamia Maguti C. Nilikuwa natangaza tu jambo moja hivi. Barasa tuko nayo Jumatano wema. Maana wizi umefanyika hapa mara mingi sana. Hao vijana wetu wamekuwa wabovu sana. Hatuwezi sema mtu ametoka Antimaro amekuja kutuiba hapa. Mtu anakuja kuiba mpaka omena kwa nyumba, eti mtu anauza omena lakini akitoka mtu anamuiba. Mbarikiwe sana.
Historia fupi ya marehemu John Nyaberi Obwocha. Kuzaliwa. Marehemu John Nyaberi Obwocha alizaliwa mnamo mwaka wa 1945 katika kijiji cha Nyaisa Manga, Nyamira County. Ni mzaliwa wa pili katika familia ya marehemu Anthony Obwocha na Mama Christine Bironga. Ni nduguye marehemu Mochiemo Francis Mugoma, marehemu Robert Ongaki, Thomas Nyanchera na Samuel. Masomo. Marehemu alisoma katika shule ya msingi ya Itibo. Tohara. Marehemu alipashwa tohara mnamo mwaka wa 1952. Kazi. Alikuwa anajishughulisha na ukulima pamoja na biashara ya mbao. Kanisa. Alikuwa muumini wa kanisa la SDA. Alibatizwa mwaka wa 1998. Ndoa. Alioa mnamo mwaka wa 1974 mkewe kwa jina Beatrice Nyang'anyi. Alijaliwa kupata watoto watano ambao ni Richard Obwocha, Priscilla Mora, Linet Kembo, Lucy Kemunto na Gilbert Maiso. Alikuwa na wajukuu 13 ambao ni Millicent Bironga, Emmanuel Nyaberi, Paul Obwocha, Alpha Maina, Deborah Kerubo, Gideon Ongeri, John Nyaberi, Joshua Machuma, Beryl Nyaboke, Sheila Osebe, Deborah Nyang'anyi, Linet Nyaboke na Maureen Nyang'anyi. Ugonjwa. Marehemu alikuwa mzima wa afya mpaka mwaka wa 2014 alipoanza kuhisi maumivu ya kibofu, shinikizo la damu na kuwa na ugumu wa kupumua, asma. Alipelekwa kwa hospitali mbalimbali kama vile Iseka Health Center, Manga Level 4, Oasis Doctor Plaza, Christamarin, Kisii Level 6, Tenwek, Migori Level 5 na Akidiva. Tribute. My sweetheart John, an answered prayer you are to me. My greatest blessing you have always been, and so this day you revealed your revelation to us. My loving, caring, hardworking, comforter, provider, mentor, peacemaker, industrious, God-fearing man. You have always been an armor of lovely children. You brought them up with a lot of love and compassion. You ensured they were comfortable. Before your last breath, you boldly handed them to me. I pray for God's grace to be upon us to bring up a faithful family that shine in the light of God. As for your revelation, you forgave the captives to bring glory and honor to God. For God's time is the best. Travel well. We loved you, we missed you, but God loved you most. Ayubu 14 Verse 2. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Thank you.
Asante. Hiyo ni historia fupi. Namkaribisha William Aseko, nimeambiwa pia Margaret. Margaret yeye mwenyewe.
Sana Master of Ceremony. Asante sana. Kama majina mlisikia ni William Oseko. Huyo amesaa lala hapa ni mtoto wangu kwa kiukoo kabisa. For this time na washukuru nyote. In any form that you are, jinsi ulivyo mzuri, mnene, mwembamba, in all the aspects that God has given you. Thank you very much. Na wale ambao wote wameingiza mkono wao kwa mfuko, may the Lord bless you. Wa kijiji hiki kizima, kanisa zima, God bless you. Wale vijana, Biblia inasema mahali vijana hawamo, hiyo sehemu inaongewa vibaya, lakini sehemu ambao vijana wamo, thank you sir. Wale wote ambao wanafanya kazi huko, sisi tunakaa hapa, sisi tunaendelea kunena maneno hapa, lakini wao wanajishughulisha na kazi ngumu huko. May the Lord bless you. Wale vijana wa Nyaberi, watoto wa Nyaberi, hebu angalia kama wale vijana wanakaa huko juu wengi vile wanawafanyia kazi, na nyinyi just dissolve with them, assist them, whichever that they are doing, wherever that they are facing, also you face there. Mama, jisikie nyumbani. Thank you sana yule Margaret. Margaret, Mungu akubariki. Kijana wako mkubwa John Nyaberi ameaga, unamshika. Wengine wachukuu wako, endelea kuwa nao, endelea kuwatazama, endelea kuwaongoza. Wewe ndiye kiongozi Margaret wa ile boma mzima. Richard akienda kulia, nyoosha yeye. Nyaberi akienda pande nyingine mbaya, Margaret, you have the potential of joining na kurekebisha wao. Kwa hayo machache, watu wanaotoka Manga, watu waliotoka Manga, jumuika na wanakijiji wetu hapa. Tukizashika mzee, wengine tuko hapa na nyinyi tafadhali. Wale ambao watapata nafasi ya kuenda, msafiri salama. Wale watakao paki hapa na Beatrice, tukae na yeye mpaka wanakijiji wetu wakitupigia asanti, basi watatusindikiza, alafu tuende. Mungu awabariki. Master of Ceremonies, the pastors and the whole church and the whole fraternity of the funeral. May the Lord bless you abundantly.
Amen.
Sawa sisi.
Mbuya mono. Margaret.
Mimi nafikiri niliongea hapa. Senye nitaongea kwa wakati huu, nawashukuru. Kijiji cha Maguti nimewashukuru sana. Kanisa ya Mabera nimewashukuru. Kanisa ya Maguti nimewashukuru. Niliona mling'ang'ana sana mpaka tumemaliza hii ugeni wetu. Hii ni harusi ya huyu mzee ya mwisho, si ndio jamani? Kwa hivyo tufurahi. Hata tukilia hakuna kitu tutafanya, kwa sababu wakati wako umefanya nini? Na sisi pia tunafuata. Chenye nitaongea ni chenye napenda ni upendo. Tupendane. Mama Beatrice, umepaki na vile mimi niko. Sasa tutakaa hapa kama wayatima, si ndio? Tupendane na watoto pia tupendane. Mimi chenye napenda ni upendo. Hata tukilia hakuna kitu. Tunajua kwamba hata si ni wasafiri. Pengine vile tuko hapa, kuna mwingine kesho utasikia kwamba amefika stage yake na yeye amefanya nini? Tuombeane jameni. Mkienda muende salama na tuendelee kuombeana. Hiyo ndio nitakayoongea.
Yes. Wakati huu nataka nimkaribishe ndugu Baruti Atuongoze tuweze.
Watu karibuni, karibuni kabisa.
Baba.
Tutoe tu sadaka hapa tuachie mama tumalize. Asante.
Baba.
Barikiwe sana.
Baba. Baba Matiko. Tumeshukuru sana. Sasa hiyo mnaendelea kutoa sadaka. Wana kijiji, maana sisi huwa tumezoea. Wamesema hata ingekuwa vizuri hiyo kitu iwekwe huko kwa jeneza. Unaangalia mwili ukitoa sadaka, maana tumezoea. Wanatamani sana.
Wacha.
Sawa sawa. Wana kijiji tumesikia hivi. Utaratibu wa kanisa ya baba, mwili mtaangalia, lakini sadaka tutaweka huko kwa nini? Si ni kweli? Nini ya sadaka tuweki kwa jeneza. Mwili tutaona, lakini sadaka ni hapa. So tafadhali tuelewane tu kidogo tu. Sadaka tulete hapa, tukimaliza mwenye ako na willing ya kuona mwili aende aone, si ni kweli? Sawa, tumsindikize baba yetu vizuri.
Ya dunia yote ni ubatili, si kitambo yote yatatoweka, tuyathamini yale
Usirudi hata kama ni shilingi moja uko naye tafadhali. Usirudi naye, uko naye. Usirudi na hiyo pesa maana itapotea kwa njia. Hata kama ni peni tengoro moja tunahitaji. Hata hiyo shilingi hiyo sumuni wewe leta.
Wakati tunaendelea kutoa sadaka, naomba kwamba alafu na kutazama mwili.
Haya, tuamuke tutoe sadaka tukiangalia mwili.
Unatoa sadaka hapa, unatazama mwili pale, unarudi unaketi, uweze kuwapatia mwelekeo.
Kuliko alipokuwa hai, twajishughulisha sana na mipango yake, twamdhamini sana. Msafara magari ya wabeli.
Hela ngapi ulitoa wewe ulipoalikwa? Mkutano ule wa kuchangia.
Bagaka mbali kwira matuko afadhali omong'ina ere atere omanyete
Zimetusonga, zimetusonga, hangaiko ile hapa na pale, shughuli kwa yasiyo faida.
Tunaendelea kutoa tukitazama mwili. Nafikiri tumekaribia kumaliza kutazama mwili.
Tusije angamia.
Mikutano ya siasa twawaona wengi wachangamka, si wazee si mama si vijana, wawaheshimiwa magari waning'inia. Shamba pigia DJ Afro na banda za nyinginezo za dunia.
Sijui kama kuna wale ambao walikuwa wanataka kuweka sanda, kama ipo wakati ni huu.
Mji ule unameta meta, milango ya lulu, mji mzuri, mwana-kondoo nuru, hapana giza pale, watakatifu hawatahitaji nuru tena, mchana hauishi mjini mzuri, kifo hapana pale, tutaishi milele na furaha tutaipata milele. Nina tamanio la kuingia mbinguni, mji mzuri, mji mwema, mahali ambapo hapana shida, ni kusifu milele. Yesu atakuwa kiongozi wa kwaya kuu ya mbinguni, tutaimba kila siku milele milele. Nina tamanio la kuingia mbinguni, mji mzuri.
Atakuwa kiongozi wa kwaya kuu ya mbinguni, tutaimba kila siku milele milele. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Mji ule unametameta, milangoni ya lulu, mji mzuri, Mwana-Kondoo nuru, hapana giza pale, watakatifu hawatahitaji nuru tena. Mchana hauishi mjini mzuri, kifo hapana pale, tutaishi milele na furaha tutaipata milele. Mji ule unametameta, milangoni ya lulu, mji mzuri, Mwana-Kondoo nuru, hapana giza pale, watakatifu hawatahitaji nuru tena. Mchana hauishi mjini mzuri, kifo hapana pale, tutaishi milele na furaha tutaipata milele. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu.
Mlinzi yule wa Zayuni, Zayuni, piga kelele, chukua panda hata baragumu, paza sauti ya kwamba ujio wake karibu, usisite mwenzangu, wewe paza sauti, habari hizi zifikie ulimwengu. Wewe paza sauti, habari hizi zifikie ulimwengu. Kama mlinzi yule wa Zayuni, Zayuni, piga kelele, chukua panda hata baragumu, paza sauti ya kwamba ujio wake karibu, usisite mwenzangu, wewe paza sauti, habari hizi zifikie ulimwengu. Wewe paza sauti, habari hizi zifikie ulimwengu. Mimi nitapaza, paza, hili ni jukumu langu. Mimi nitapaza, paza, zifikie ulimwengu wote, ya kwamba ujio wake karibu, huyu mfalme anarudi. Wewe paza sauti, lawama hizi lazima niziepuke. Wewe paza sauti, lawama hizi lazima niziepuke. Mimi nitapaza, paza, hili ni jukumu langu. Mimi nitapaza, paza, zifikie ulimwengu wote, ya kwamba ujio wake karibu, huyu mfalme anarudi. Wewe paza sauti, lawama hizi lazima niziepuke. Wewe.